Yesu, haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Amina. Tunaenda kuimba wimbo unaosema Mungu ni mwema. Haleluya. Ni wimbo ambao ni mpya kidogo, kwa hiyo tutaenda kuelekeza namna ya kuimba afu tutaenda kuimba wote. Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana we ni mwema, fadhili zako ni za milele. Bwana we ni mwema, fadhili zako ni za milele. Bwana we ni mwema, fadhili zako ni za milele. Hebu tuimbe wote, Bwana we ni mwema.
Bwana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele.
Wewe Bwana ni mwema.
Bwana wewe ni mwema,
Oh, fadhili zako.
fadhili zako ni za milele.
Bwana Yesu we ni mwema,
Bwana wewe ni mwema,
fadhili zako.
fadhili zako ni za milele.
Oh, Bwana we ni mwema,
Bwana wewe ni mwema,
fadhili zako.
fadhili zako ni za milele.
Twende wote. Bwana we ni mwema,
Bwana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele.
we ni mwema.
Bwana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele.
Bwana we ni mwema,
Bwana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele.
we ni mwema.
Bwana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele.
We ni mwema.
Bwana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele.
Bwana we ni mwema.
Bwana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele.
Bwana Yesu we ni mwema.
Bwana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele.
Sema Bwana we ni mwema.
Bwana wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele.
Bwana we ni mwema.
Bwana wewe ni mwema,
Hey.
fadhili zako ni za milele.
Moja, mbili, tatu, twende. Hey, ha. Hey, hey. Moja, mbili, tatu,
Shangilia Bwana kwa sababu amekupa nguvu ya kucheza. Haleluya. Fadhili zake ni za milele maishani mwetu. Haleluya. Hebu angalia wapi ambapo Mungu amekutoa, alafu cheza namna hii. Cheza kwa kujidai, kwa sababu tunaye Yesu ambaye ametuokoa. Tunaye Yesu ambaye alishinda mauti. Haleluya. Haleluya. Ni za milele, ni za milele hizo fadhili zako Bwana, za milele, za milele hizo fadhili zako Bwana wa milele, Bwana wa milele, huo upendo wako Bwana wa milele, Bwana wa milele, huo upendo wako. Haleluya. Hebu punga mkono namna hii, punga mkono namna hii kama ishara ya kumshangilia Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Hakika wema wa Mungu ni mkuu maishani mwetu. Haleluya. Tunaimba, tunacheza kwa sababu Mungu ametupa neema nyingine. Haleluya. Bwana umwema, upendo wako ni wa milele. Bwana wewe ni mwema, upendo wako ni wa milele. Bwana, upendo wako Bwana, upendo wako. Nataka nikusikie sasa ukiimba. Haleluya. Kwa sababu kuimba pia ni moja ya kumsifu Mungu. Haleluya. Bwana, fadhili zako Bwana, fadhili zako Bwana, fadhili zako. Mara ya mwisho, Bwana, fadhili zako ni za milele, ni za milele, fadhili zako ni za milele, za milele, fadhili zako ni za milele, ni za milele, fadhili zako. Haleluya. Hebu shangilia Bwana Yesu. Hakika yeye anastahili sifa za mioyo yetu. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Hebu mikono namna hii kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukarukaruka mahali ulipo kumshangilia Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu. Amina. Tunaenda kuinua sifa zetu kumwambia Mungu wetu yeye ni mkuu. Haleluya. Anatawala kuanzia mbinguni mpaka utawala wake unaonekana mpaka duniani. Na ametupa na sisi kuweza kumiliki badala yake. Haleluya. Amina. Haleluya. Sasa nataka nione mtu mmoja kwa namna utakavyoweza kucheza. Anza kucheza vile unavyotaka kuanza kucheza. Amina.
Mimi leo siwezi kucheza sana hapa. Haleluya. Ningewapa step. Unaona kama mtoto anavyocheza vizuri, hebu tuende namna hiyo. Ehe. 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 Ehe, hebu naomba aletwe hapa mbele hapa. Naomba aletwe hapa mbele hapa. Safi. Ehe. Haleluya. Haleluya. Eh. Ah, twende namna hii sasa. Eh. Tunaenda kuimba namna hii. Mungu wetu anatawala.
Anatawala yeye, mwingine hakuna.
Yuko mbinguni anatawala.
Anatawala yeye, mwingine hakuna.
Yuko mbinguni anatawala.
Anatawala yeye, mwingine hakuna.
Na duniani anatawala.
Anatawala yeye, mwingine hakuna.
Yuko mbinguni anatawala.
Anatawala yeye, mwingine hakuna.
Na duniani anatawala.
Anatawala yeye, mwingine
Kwa sauti, yuko mbinguni anatawala.
Anatawala yeye, mwingine hakuna.
Na duniani anatawala.
Anatawala yeye, mwingine hakuna.
Yuko mbinguni anatawala Yesu.
Anatawala yeye, mwingine hakuna.
Na duniani anatawala.
Anatawala yeye, mwingine hakuna.
Yuko mbinguni anatawala Bwana.
Anatawala yeye, mwingine hakuna.
Na duniani anatawala yeye.
Anatawala yeye, mwingine
Ya mwisho, yuko mbinguni anatawala.
Anatawala yeye, mwingine hakuna.
Na duniani anatawala Bwana.
Anatawala yeye, mwingine hakuna.
Yuko mbinguni anatawala Mwokozi.
Anatawala yeye, mwingine hakuna.
Na duniani anatawala yeye.
Anatawala yeye, mwingine hakuna.
Anatawala Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Anatawala Yesu. Anatawala Yesu.
Mwingine hakuna.
Anatawala Yesu.
Yesu, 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 Yesu.
Anatawala Yesu. Anatawala Yesu. Hey.
Mwingine hakuna.
Anatawala Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Anatawala, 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 anatawala milele yote kwa ukuu wake Mungu.
Tena
Anatawala, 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 anatawala milele yote kwa ukuu wake Mungu.
twende kwa ukuu wake Mungu, kwa ukuu wake Mungu. Makofi namna hii. Kwa ukuu wako Mungu, Mungu. Oh, kwa ukuu wake Mungu. Oh, kwa ukuu wako Baba, wewe unatawala kila kitu milele na milele. Oh Baba, kwa ukuu wako Yesu, tena kwa ukuu wake Mungu. Haleluya. Asante Mwokozi, asante Mfalme. Mungu, tunakuabudu wewe, ndiye Mungu ulioko katikati yetu, nasi tunauona uwepo wako nao ukitembea katikati yetu. Ni asubuhi nyingine tuko mbele zako Bwana, kukuinulia sauti zetu, afya ulizotupa, kukushukuru na kusema Bwana wewe ni mwema na ukuu wako Bwana ni wa milele, na umetupa kuishi kwa neema yako na umetufanya hivi kwa mapenzi yako. Tunakuabudu e Mwokozi, maana wewe peke yako unastahili Bwana. Sifa hizi tunakurudishia wewe Mfalme, wewe ambaye unatawala milele na milele. Baba, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo kwa nyimbo hizi na mioyo hii ya shukrani, tukiingia katika malango yako, tukikushukuru kwa matendo makuu, tukikushukuru Bwana kwa uweza wako mkuu, Bwana kwa yale unayoyafanya katika maisha yetu, na kwa vile wewe jinsi ulivyo Mungu usiyefananishwa. Bwana unastahili. Mungu umeketi mahali pa juu. Bwana tunakuabudu. Mungu tunakupa wewe sifa peke yako, maana hakuna Mungu mwingine Bwana aliye kama wewe, na wala hata kuja kutokea mwingine aliye kama wewe. Baba, tuko mbele zako Mungu, tunapoenda kujiinamisha na kujishusha mbele zako Bwana, kukuabudu wewe ambaye ni mfalme mwenye enzi. Mungu, pokea sifa zetu hizi mfalme. Haki na heshima, pumzi ya uhai wako ni uponyaji kwa mataifa yote. Yesu umejivika haki na heshima, pumzi ya uhai wako ni uponyaji kwa mataifa. Hebu mwambie Yesu, Bwana umejivika,
Umejivika haki
maana haki ndiyo heshima yako Bwana, vazi lako,
na heshima, pumzi ya uhai wako ni uponyaji
pumzi inayotoka katika kinywa chako inatutia Sauti yako, sema Yesu umejivika
Yesu umejivika haki na heshima,
pumzi.
pumzi ya uhai wako ni uponyaji.
Oh.
Kwa mataifa yote, Yesu umejivika haki na heshima,
Inua tena sauti, sema Yesu umejivika pumzi
pumzi ya uhai wako ni uponyaji.
kwa mataifa.
Kwa mataifa yote.
Nisimamishe Yesu,
Nisimamishwe katika mlima wa utukufu wako.
oh, nikuone
Nikuone ukipanda na kushuka.
Bwana, nisimamishe
Nisimamishwe katika mlima wa utukufu wako.
Bwana, nikuone
Nikuone ukipanda na kushuka.
Bwana, nisimamishe
Nisimamishe katika mlima wa utukufu wako. Nikuone ukipanda na kushuka.
Bwana Yesu, nakuomba nisimamishe
Nisimamishe katika mlima wa utukufu wako.
Bwana, nikuone
Nikuone ukipanda na kushuka.
Bwana Yesu, nisimamishe Bwana,
Nisimamishe katika mlima wa utukufu wako.
Bwana
Nikuone ukipanda na kushuka.
Bwana Mfalme, Bwana nisimamishe
Nisimamishe katika mlima wa utukufu wako.
Bwana, nikuone
Nikuone ukipanda na kushuka.
siku zote.
Za maisha yangu.
Haya ndiyo maombi yetu kwa Mwokozi Bwana, kwamba utusimamishe
Siku zote za maisha yangu.
siku zote za maisha Bwana, ili tukuone wewe uliye mtakatifu peke yako unayestahili.
Siku zote za maisha yangu.
Oh. Bwana, ili tukuone siku zote katika maisha yetu Bwana Mfalme,
Siku zote za maisha yangu.
siku zote. Oh. Bwana, ili tukuone siku zote, siku zote, siku zote za maisha.
Siku zote za maisha yangu.
Bwana, ili tukuone, tukuone, tukuone Bwana.
Siku zote
Oh.
yangu
Bwana, tunakuomba utusimamishe katika enzi yako, utawala wako, ufalme wako.
siku zote za maisha yangu.
Oh. Hey. Hebu mwazimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako. Oh. Oh.
Endelea kuomba mbele za Bwana. Endelea kujiachilia mikononi mwa Bwana. Asubuhi ya leo Bwana akujalie neema. Bwana akuwezeshe. Hakika tunahitaji tumuone Bwana kwenye maisha yetu. Hakika tunahitaji kumuona Bwana. Endelea kujimimina mikononi mwa Bwana asubuhi ya leo. Endelea kumwita Bwana. Endelea kumwambia Bwana, niko hapa. Nisimamishe Mwokozi wangu. Nisimamishe niuone utukufu wako. Nisimamishe nikuone e Bwana. Nisimamishe Mwokozi wangu. Nisimamishe Bwana wa mabwana. Natamani nikuone Bwana. Oh Yesu, karibu katika ibada hii Bwana Yesu. Ewe Roho Mtakatifu, achilia neema na mafuta yako katikati ya kusanyiko ili e Bwana tukuone Bwana ukipanda na kushuka. Tuone Bwana ukihudumia watoto wako. Tuone Bwana ukigusa maisha yetu. Tuone Bwana ukibadilisha fikra, ukibadilisha mawazo yetu. Tuone Bwana bubujiko lako katikati yetu Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mwema. Asante Bwana kwa ajili ya wakati mzuri. Tumekuabudu, tumekusifu Bwana. Tunakuhitaji tena wakati huu Bwana. Tunakuhitaji Bwana Yesu. Oh Yesu, tembea nasi. Sema na maisha yetu Bwana. Zungumza na mioyo yetu e Mfalme. Sema na maisha yetu e Bwana. Nasi tusikie kutoka kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Orako satari kanori amasaita. Toriano bosoko tori kamara. Rikorobo sotoriana rabasoketa. Retorika mandoria basanda rabakori. Zitarabo korianori basaita. Rikotori parano robobosi. Ritarepo zokotori anaraba. Zikatori kanori abasaina raba. Ritorobo sotori kandari abasika. Boko sheke tererobosi. Baba wewe ni mwema rikapata. Rikatorika nari abosokoto. Mungu wewe unatosha katika basandaria. Ritorobo sokotoria. Ritarero bosondororo. Bwana wewe unatosha maishani mwetu Bwana. Oh rikarabo sotoria. Utukufu wako unashuka Bwana. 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 Utukufu wako unashurika pasakata. Ritototorida basorobo. Ratanoria basotorobo. Ratoreketere bara. Rirobo sotorobo. Ritaraba koriarobosi. Ritotoria nana mandoria. Eribosotoria. Utukufu wako unashuka Bwana. Utukufu wako unashuka Bwana. Utukufu wako unashuka Bwana. Oh Shekinah glory. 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 Rikarabo sokotore. Rikatoria mandara baba. Eligibo Elishadai. Eligibo Elishadai. Eligibo Elishadai. Jehovah Rafa, Jehovah Nisi. Oh Eri Elioni. Unashuka katikati ya maisha yetu. Unashuka ukigusa maisha yetu. Unashuka ukihudumia Bwana. Ritatori karaba. Ritotori andoria basaita. Kantoria basandoria. Rikarozi taraba. Ritotoria manandoria. Zikapaka terere. Mungu unashuka katikati yetu Bwana. Tunataka tukuone asubuhi ya leo. Tunataka tukuone asubuhi ya leo. Tunataka tuone mkono wako. Tunataka tuone Bwana. Ni haja ya moyo wetu Bwana. Hatujaja kutazama unyasi, hatujaja kutazama wanadamu. Oh, tumekuja kukuona wewe Bwana. Tumekuja kukutana na wewe Bwana. Tumekuja kukutana na wewe Simba wa Yuda. Tunakuja kukutana na wewe El Shaddai. Tunakuja kukutana na wewe Jehova Shama. Tunakuja kukutana na wewe Jehova Nisi. Wewe ni Eligibo katikati ya maisha yetu. Wewe ni Eligibo e Bwana. Wewe ni Eligibo e Bwana. Wewe ni Eligibo e Bwana. Jina lako ni El Shaddai. Jina lako ni Elohim. Wewe peke yako ni mtoshelevu Bwana. Wewe peke yako ni mponyaji Bwana. Rakasakataraba.
Rasatori ori karababa yenerere oramosondo yabala rekaraboso kotore ranorobo yarabosa kataraba yarabobo zikatoria zikondori kapashakata rikotori kama. Bwana, tumekuja kukutana wewe. Tumechoshwa na dunia Bwana, tumechoshwa na machungu Bwana, tumechoshwa na mambo mabaya. Tumekuja kwako Bwana, maana iko faraja, maana uko utendaji wa kitofauti. Tumeacha yote Baba, tumekufuata wewe. Tumekuja Bwana, kilichotuleta sio mwanadamu. Wewe ndio umetuleta na kutukusanya hapa Bwana. Wewe ndio umetufanya tuje Baba, maana tumejua kwako iko faida, kwako iko faida Baba, kwako iko faida Simba wa Yuda, kwako iko faida Bwana. Hatuna mwingine mwenye faida zaidi yako, hatuna mwingine atupae faida zaidi yako. Urapashanda. Sante Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Urabashika. Oh. Oh. Sante Bwana, sante Bwana. Utusimamishe Bwana, utusimamishe Bwana, tuone utukufu wako, tuione neema yako Bwana, tusione nguvu zako Bwana. Tusimamishe Bwana, tusimamishe Yesu, tusimamishe Bwana, tusimamishe Yehova, tusimamishe Bwana, tusimamishe Simba wa Yuda. Yuko Mungu mahali hapa asubuhi ya leo. Yuko Bwana mahali hapa asubuhi ya leo. Iko neema mahali hapa asubuhi ya leo. Uko utendaji wako usio wa kawaida. Wewe unachopaswa ni kujiandaa na kukutana na Bwana. Yes. Rikasakataraba. Najisikia kuomba. Najisikia kuomba na watu kabla neno halijaja. Najisikia kukuombea. Najisikia kuomba na wewe. Najisikia kuomba na wewe. Najisikia kuomba na wewe. Najisikia kuomba na wewe. Kama unasikia ndani ya moyo wako unahitaji msaada wa maombi, njoo kabla mtu wa neno hajaja. Nasikia kuomba na wewe mbona ndani ya moyo wangu. Nasikia kuomba na wewe, njoo. Nasikia kuomba na wewe, njoo. Nasikia moyoni mwangu, nasikia wingu hili lisitupite. Njoo, njoo, njoo. Achia kiti chako, hakina faida sasa. Kiti chako hakina faida. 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 Kina faida gani kiti chako? Nasikia kuomba na wewe. Nasikia niombe na wewe mchana wa leo. Nasikia niombe na wewe kabla neno halijaja. Nasikia niombe ili neno litakapokuja lipite na kuchoma mioyo yetu, lipite likifundisha. Nasikia kuomba, nasikia kuomba, nasikia mzigo, niombe na wewe, niombe na wewe mchana wa leo. Yakoraba seketele. Nasikia, usikae kule kama unasikia kuomba. Oh, tumia fursa hii, tumia fursa hii, tumia fursa hii, tumia fursa hii, maana maombi ni fursa, maana maombi ni fursa, maana maombi ni fursa, maana maombi ni fursa. Kiti chako hakina faida sasa, kiti chako hakina faida sasa, kiti chako hakina faida sasa, kiti chako hakina faida sasa. Kina faida gani kiti chako? Kina faida gani kiti chako? Kina faida gani kiti chako? Ikarababo. Ikakakakareo zetoria rabababa itorobobo zikatolobos. Endelea kujimimina mbele za Bwana. Hatuwezi kuliacha wingu hili, hatuwezi kuacha wingu la Bwana likatupita. Hatuwezi kumwacha Bwana akatupita.
Yuko Bwana atoaye majibu yetu. Yuko Bwana atoaye majibu yetu. Liko wingu mahali hapa. Liko wingu mahali hapa. Liko wingu mahali hapa. Liko wingu mahali hapa. E Bwana usinipite. E Bwana usinipite. E Bwana usinipite. E Bwana usinipite. Usimpite rafiki yangu huyu. Usimpite mama yangu huyu. Usimpite kijana huyu. Usimpite ndugu yangu huyu. E Bwana usinipite. E Bwana usinipite. Ninakuhitaji kuliko kitu chochote katikati ya dunia hii Bwana. Ninakuhitaji wewe. Nina haja na wewe Yesu. Baba usitupite. Baba usitupite. Baba usitupite. Baba usitupite. Mwambie mama, mwambie baba asikupite mama yangu. Mwambie baba asikupite binti. Mwambie baba asikupite rafiki yangu wa kiume. Mwambie Mungu asikupite mchana leo. Oh, ninakuombea Bwana atoe mlango wako. Ninakuombea Bwana afanye mageuzi. Ninakuombea Bwana afanye kitu kipya. Ninakuombea Bwana atoe njia katika mahitaji yako uliyomtaka Bwana. Ninakuombea mchana wa leo Bwana atoe mageuzi. Bwana alete majibu. Bwana alete wepesi katika kila jambo unapitia. Ninamuomba Bwana juu yako. Ninamuomba Bwana afanye. Ninamuomba Bwana afanye. Ninamuomba Bwana atazame machozi yako. Ninamuomba Bwana atazame kilio chako. Ninamuomba Bwana atazame sauti yako, aisikilize kutoka mbinguni mchana wa leo. Ninamuomba Bwana ajibuye akujibu. Ninamuomba Bwana atoe majibu atoe. Yeye ni mfalme wa ufalme. Yeye ni mwamba wa miamba. Yeye hajawahi kushindwa na chochote. Hata mazingira hayamwezi, hata historia haimwezi, hata chochote hakimwezi. Yeye anaweza yote. Bwana, toa njia kwa ndugu hawa. Toa njia Yesu Kristo. Toa njia Yesu Kristo. Ewe mpasua miamba, ewe mpasua bahari, ewe mfanyaji wa njia, toa njia, toa njia, toa njia. Wako watu wamepita hapa wanaumwa. Wako watu wamepita hapa wanaumwa. Wako watu wanauguza, wanauguza wazazi wao, wanauguza ndugu zao, pesa zinateketea. Baba, tunakuomba ingilia kati. Tumechoka Baba, tumechoka Yehova, tumechoka na shida, tumechoka Baba. Tunakuita mchana wa leo, tunakuita mchana wa leo, tunakuita mchana wa leo, tunakuita mchana wa leo. Wewe mtenda wa miujiza, wewe mtenda wa miujiza, ulitembea juu ya maji, ulitembea juu ya maji, sayansi ilishindwa kukushika Baba, ulikwenda juu, wala gravitational force haikukuweza. Wewe unaweza Bwana, uko juu ya nguvu zote za asili, uko juu ya magonjwa yote, uko juu ya shida zote, uko juu ya mateso yote. Hakuna kitu Baba huwezi. Oh, hakuna kitu huwezi. Oh, hakuna kitu huwezi. Wewe Bwana unaweza yote. Tembelea watoto wako, tembelea watoto wako, gusa isije kuwa kawaida, badilisha historia zao, badilisha historia zao, ponya magonjwa yaliyoshindikana, ponya magonjwa yaliyoshindikana, ponya e Bwana mabwana, ponya mabwana mabwana, katika jina la Yesu. Kama kuna kitu kimeshindikana leo, mchana wa leo kinaondoka. Kama kuna jambo ambalo limekufanya hata ukaona kwamba hilo ni gonjwa lako, nataka nikwambie hilo sio gonjwa lako, wala hilo sio hali yako, hiyo sio hali yako, hiyo sio hali yako, hiyo sio hali yako, katika jina la Yesu. Wewe mng'ang'anie Bwana, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana. Hiyo hali sio yako. Mpe Bwana hali yako, Anasema mnitwishe fadhaa zenu zote. Anasema mnitwishe. Hebu mtwishe fadhaa yako. Na wewe uliyeketi kule, mtwishe Bwana fadhaa yako. Mtwishe Bwana fadhaa yako. Mtwishe Bwana fadhaa yako. Mtwishe Bwana fadhaa yako. Mtwishe Bwana mahangaiko yako. Mtwishe Bwana shida zako. Mtwishe, mtwishe. Yeye anaweza yote. Hakuna fadhaa yeye hawezi. Yeye anaweza yote. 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 Hakuna chochote Bwana ameshindwa. Hakuna chochote Bwana ameshindwa. Hakipo katika jina la Yesu. Hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa. Hajawahi kushindwa. Hakuna kinachomshinda yeye. Katika jina la Yesu. Ni mchana wa ajabu. Ni mchana wa kujiliwa. Ni mchana wa kupokea. Ni mchana uliojaa neema. Bwana na akujalie haja ya moyo wako. Bwana na akupe haja ya moyo wako. Bwana na akujalie, akutendee kwa kadri ya uhitaji wako. Bwana na akupe, Bwana na akujalie sawa sawa na uhitaji wako. Bwana na akutendee kwa kadri ya uhitaji wako. Bwana na akujalie, Bwana na akutendee kwa kadri ya lile uliloliomba kutoka kwake. Bwana na akujalie kwa wingi wa rehema na fadhili zake katika jina la Yesu. Bwana na akujalie. Bwana na akujalie. Bwana na akujalie mama yangu. Bwana na akujalie dada yangu. Bwana na akujalie rafiki yangu. Bwana na akutendee, akupe leo, akupe, akupe, akupe leo kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba Bwana anasikia. Kwamba Bwana anasikia. Unaweza ukawa unasimama taratibu, unaelekea kwenye kiti chako. Niko hapa kukutia moyo na sio kukutia moyo, kukuthibitishia kwamba tunaye Mungu asikiaye, tunaye Mungu ajibuye, tena anajibu kwa moto. Yeye husikia haja za watoto wake, na akishasikia yeye ujibu, hushuka katika sifa, na akishuka katika sifa yeye huja na majibu yake. Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nataka sasa nimlete mtumishi wa Bwana Pastor Edison Shengoma. Asanteni sana Sons of Hope, Mungu awabariki. Nimlete sasa kwa ajili ya huduma ya neno. Nimlete sasa kwa ajili ya huduma ya neno alihudumie kusanyiko.
Asante Bwana Mungu wetu, na kushukuru kwa ajili ya wakati uliotupa mchana wa leo ambao Bwana umetunyenyekeza chini ya mkono wako ulio hodari. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wa nguvu ambao tumeupitia mara tu Bwana, upepo wa nguvu Bwana wa Roho Mtakatifu. Chini ya uwepo wako Bwana, hatutaki kutoka, tunataka tukae kwa sababu Bwana umetuhudumia vya kutosha. Asante Mungu wetu kwa sababu Bwana unatupenda na sisi tunakupenda pia. Wakati huu Bwana tunapokwenda kulinena neno lako Bwana, naomba ukaweze kutuongoza, ukatupe macho ya rohoni, masikio ya rohoni, na kila kitu kinachotuhusu sisi Bwana kiwekwe Bwana kwa ajili ya kutazama Bwana nini kilichomo katika neno lako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina lako Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, naomba yote haya tukiamini na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana jamani kwa kuwepo katika nyumba ya Bwana. Wangapi tuna furaha jamani? Amen. Tunapokuwa katika nyumba ya Bwana hata baadhi ya vitu vinaachia achia. Nilikuwa nimekaa pale nasikia kaupepo kanavuma, hako sio kaupepo tu, ni upepo wa Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo hizi nyakati ni nyakati adimu sana Na natamani kama tungepata kanuni. Hivi ni kanuni gani bora ya kutufikisha kwenye uwepo wa Mungu kwa staili hii ili iwe ndo hivyo? Hii ndiyo maana ya mtumishi wa Mungu Daudi kwamba chini ya uwepo wako. Nalitamani niliposikia kwamba naenda katika nyumba ya Bwana. Maana alikuwa akienda katika nyumba ya Bwana anakutana na upepo wa design hii, staili hii. Utatamanije kutoka katika nyumba ya Bwana? Kwa hiyo Mungu atusaidie ili aweze kutupa formula, kanuni ya kukaa katika uwepo wa Bwana siku zote namna hii. Hakika Mungu wetu ni mwema, na leo nimepata kibali cha kusimama mbele zenu na niseme tu kwamba wiki iliyopita pia nilipata kibali cha kusimama mbele yenu na tuliweza kushirikishana ujumbe ambao ulilenga hasa kwamba Mkristo kuweza kupata uwiano kati ya mambo mengi. Tunaishi katika dunia, dunia ina mambo mengi, na hasa tutafute uwiano gani ambao utatusaidia tuweze kuelea vizuri katika hii bahari ya dunia tunayoishi namna hii. Kwa hiyo tukajifunza mambo mengi pale na nini, na lakini neno la msingi hasa ambalo nilijikita zaidi ilikuwa ni kwenye ishu ya hekima, busara, ambayo itatusaidia kututatulia matatizo yetu mengi kama ambavyo ilimsaidia Bwana wetu Yesu Kristo kutatua matatizo yake mengi aliyokuwa akikumbana nayo. Kwa hiyo mimi natumaini kwamba Mungu akitupa hekima yake, hekima itokayo kwa Bwana, matatizo yetu mengi yatapunguka. Amina wazee, watumishi wa Bwana. Hekima ndiyo tunahitaji miujiza, tunahitaji Bwana aweze kufanya kitu katika maisha yetu ili vifungo vifunguke, lakini hatuwezi kupuuza pia swala la hekima itokayo kwa uungu. Baadhi ya matatizo ambayo Kristo alikuwa akikutana nayo, wala hakuhitaji kwenda kumwomba Mungu pale pale, Bwana nakemea pepo katika jina la Yesu litoka. No, wakati mwingine alikuwa anatumia busara, hekima za kawaida, lakini zinazotoka kwa Bwana. Amina. Kwa hiyo na sisi tulitumia muda kadha wa kadha pale tukijifunza mambo kama hayo, lakini mwishoni tukasema hiyo hekima ndio itakayotusaidia kuweza kuwianisha mambo ya kiroho pamoja na mambo ya kijamii, mambo ya watu pamoja na mambo ya Mungu. Tutaweza kubalance hivyo, tutapata kibali mbele za Mungu na tutapata kibali mbele za binadamu. Mwishoni pale sasa, mchungaji hujaongezea nyama, lakini muda ulikuwa haututoshi, si ndio? Leo nimepata kibali cha kusimama mbele zenu ili niweze kuweka nyama hasa kwenye ni namna gani ambavyo tunaweza kupata uwiano kati ya mambo ya kijamii pamoja na mambo ya kiroho, mambo ya Mungu pamoja na mambo ya binadamu. Yaani na hapo ndipo mimi nafurahia. Ngoja tukasome Biblia kidogo kutoka kitabu cha Luka sura ya 20. Luka sura ya 20. Msomaji wa Biblia upo? Upo? Hayupo leo. Leo hayupo. Leo hayupo. Luka sura ya 20 mstari wa 20 mpaka 26. Nani anaweza akavivaa viatu vyake na visimpwaye? Nani? Umevivaa. Na Mungu akupe nguvu ili uweze kuvivaa viatu vyake, na Mungu atakusaidia. Luka sura 20 mstari wa 20 mpaka mstari wa 26.
Nitasoma. Wakamvizia vizia, wakatuma wapelelezi waliojifanya kuwa watu wa haki, ili wamnase katika maneno yake, wapate kumtia katika enzi na mamlaka ya liwali. Wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki, wala hujali cheo cha mtu, bali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli. Je, ni halali tumpe Kaisari kodi au sivyo? Lakini yeye alitambua hila yao, akawaambia, nionyesheni dinari. Ina sura na anwani ya nani? Wakamjibu, ya Kaisari. Akawaambia, basi vya Kaisari mpeni Kaisari, na vya Mungu mpeni Mungu. Wala hawakuweza kumshtaki kwa maneno yake mbele ya watu. Wakastaajabia majibu yake, wakanyamaa.
Amen. Huyo ndiye Bwana wetu Yesu Kristo.
Alipokuwa akikutana na changamoto yoyote ile, mwishoni kabisa mwa hiyo changamoto, watu wanashangaa, watu wanastaajabu, yani hata wale maadui zake inabidi wakae kimya. Mungu na akupe hekima itakayokusaidia katika changamoto zako mbalimbali, uweze kuwanyamazisha watu wakiwemo wale maadui zako. Kwa sababu njia aliyoipitia Bwana wetu Yesu Kristo ndio njia unayopitia wewe vile vile. Utakutana na changamoto hizi hizi. Hawatakwambia tumpe halali Kaisari, tumpe kodi Kaisari au sio halali tumpe kodi Kaisari. Hawatakuuliza hilo swali. Hutaulizwa hilo swali. Ila utaulizwa tu swali kwamba leo unaonaje, hauendi kanisani leo, na wewe ni mtumishi wa Bwana ambaye unapaswa kuhudumu kanisani, si ndio? Utafanyaje kwa kesi kama hizo? Watakutega katika vitu fulani fulani hivi, utapewa mazingira fulani fulani hivi. Kwa hiyo Mungu aweze kutupa hekima ya kuweza kujua jinsi ya kuenenda katika hizi changamoto, hizi dilema za kimaisha, hizi sintofahamu za kimaisha, mguu huu na mguu huu. Je, niende kwa Mungu? Je, niende kwa binadamu? Je, nifanye la kijamii? Je, nifanye la kiroho? Je, nifanye hiki? Je, nifanye hayo? Mambo ni mambo ambayo tunakumbana nayo kila siku katika maisha yetu ya kawaida, na Mungu atusaidie sana. Lakini hatuna sehemu nyingine ya kujifunza bali kujifunza kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hatuna Ukristo mwingine wowote zaidi ya Ukristo aliyouanzisha Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndiyo njia, ndiyo kweli na ndiyo uzima. Kwa hiyo lazima tutembelee mle mle. Tusipoweza kutembelea mle mle, tutajikuta tunafanya mambo yetu na tutaharibu. Na katika kuharibu tutajikuta tumeharibu pakubwa sana. Unakuta kwa Mungu hatupo sawa sawa na kwa binadamu hatupo sawa sawa, tumeharibu, tumeharibu na tumeharibu kweli kweli. Amina. Lakini ngoja niweke kweli tatu za msingi. Kweli tatu za msingi ambazo zitatuongoza katika ili neno ambalo tutakuwa nalo kwa takriban dakika 30 zijazo. Kweli ya kwanza ya msingi ni kwamba binadamu hata Wakristo sisi tulivyo ni viumbe wa kijamii. Tunaishi kwenye jamii. Ni watu, Biblia Kiingereza kinasema social. Sisi ni viumbe ambavyo simeshaisikia hapa jamani antisocial sana, si ndio? Jamani antisocial. Sasa ile neno social mimi na itafsiri kwa neno jamii. Ninaamini Mungu atakusaidia umeshaelewa nini maana neno jamii ninaposema kwamba wanadamu ni watu wa kijamii, wakiwemo hata Wakristo. Tunaathiriwa na jamii, tunaishi kwenye jamii, na jamii ina kwa namna moja au nyingine inatusukuma kufanya vitu fulani fulani, tuwe tunataka au hatutaki. Jamii hiyo ni kweli ya kwanza. Hata Kristo anaifahamu hiyo kweli. Ndio maana wakati pale anakaribia kumaliza huduma yake duniani, katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 15, akamwomba Mungu kwa wale wanafunzi aliowaacha duniani, akawaambia, akamwomba Mungu akamwambia, Bwana, Bwana Mungu wangu, ninawaombea hawa ndugu zangu. Siwaombei kwamba watoke katika hii dunia, ila ninawaombea kwamba uwaokoe na yule mwovu. Lile lilikuwa ni ombi lenye nguvu, ni ombi lenye maono la kiroho kabisa, kwa sababu anajua hawa watu hawaondoki leo duniani wala kesho, wataishi sehemu ya jamii. Kwa hiyo atuombee tu tuweze kuishi katika haya maisha ya kijamii bila kuathiriwa na yule mwovu. Na Yesu Kristo akatuombea, na haya ndiyo maombi yetu leo hii, kwamba Bwana aweze kutusaidia tuishi katika jamii bila kuathiriwa na uovu wa aina yoyote ule. Ni ombi zuri au vipi? Tuishi kwenye maisha ya kijamii bila kuathiriwa na uovu, lakini sisi ni sehemu ya jamii. Kweli ya pili ambayo ni ya msingi sana ni kwamba binadamu na Mungu hawapigani hawa, hizi sio pande mbili zinazopingana. Mungu pamoja na mambo ya wanadamu sio vita. Yaani hatupigani, Mungu hapigani na sisi katika masuala yetu ya binadamu. Hiyo kazi yako iwe ni maisha yako yote ya kijamii, shamba lako, duka lako, pesa zako, vitu vyako vyote. Yaani sio kwamba Mungu yupo katika mashindano na wewe kwamba mnapigana.
Wewe leo kwa nini hujafanya hivi? Wewe kwa nini hujafanya hivi? Wewe kwa hamna, Mungu hashindani na binadamu hata siku hii. Sio vita yake hiyo. Ila kuna kitu kimoja ambacho Mungu anashindana nacho. Mungu anashindana na kila roho, na kila fikra, na kila wazo ambalo linataka kujiinua juu ya Kristo. Hilo Mungu atakupiga vita. Kwa sababu Mungu ashirikishani na binadamu utukufu wake. Kwa kama kuna jambo lolote linalotaka kujichomoza ili kuchukua utukufu wa Mungu, Mungu yuko macho, very serious, yuko pale anaangalia, anakwambia wewe, katika huu ulimwengu kuna fahari moja tu, naye ni Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alimwakilisha Mungu hapa duniani. Amina. Hakuna mafahari wawili, na kuna njia nyingi za kujaribu kufanya jambo fulani lionekane kuwa la, yani kulipa uzito zaidi kama vile Mungu anavyostahili ile nafasi yake. Hiyo ni vita, na Bwana atakupiga vita, na vita hiyo hautashinda. Kwa sababu Mungu na binadamu hawawezi kushia utukufu, lakini Mungu na binadamu pia hawapigani na hawapaswi kupigana. Mambo ya Mungu, mambo ya binadamu hayapaswi kupingana. Kimsingi tunahitaji hekima ya Mungu iweze kutuongoza. Amina. Jambo la tatu na kweli ya msingi kabisa ni kwamba vitu vyote vinavyomuhusu binadamu, vitu vyote vinavyomuhusu binadamu, miili yetu, pesa zetu, kila jambo lote la kijamii ambalo tunalifikiria tunalo, linapaswa liangaliwe kwa kupitia miwani ya uwakala. Uwakala. Semeni uwakala jamani. Uwakala, stewardship, uwakala. Na hapa nirejee somo la mchungaji alilolifundisha miaka 10 iliyopita. Sijui Mama Mainya ulikuwepo, lakini nafikiri katibu mama mgeni utakuwa ulikuwepo. Mchungaji, unakumbuka alitumia mwezi mzima akitufundisha habari za uwakili. Mnakumbuka wakati tuko Sabasaba? Uwakili. Jamani, niwaambie nyie ambao pengine mnaweza mkawa hamjui ICC. Tulikaa mwezi mzima tunajifunza habari za uwakili. Miaka 10 baadaye sijawahi kulisahau hilo somo. Sijawahi kulisahau kwa sababu alilifundisha mpaka sisi baadhi ya washirika tukaanza kusema kwamba mchungaji, siuje na ujumbe mwingine tena. Siuje na ujumbe mwingine tena. Kila siku lakini alikuwa akikufundisha ni kama anapigilia nyundo fulani, msumari hivi. Msumari, tunaingia kwenye ubongo, unaingia kwenye ubongo, unaingia kwenye ubongo, mpaka leo hii sijasahau. Yaani nimekwenda kwenda huko, lakini huwa somo la uwakili linakuja kuja, linakuja kuja, linakuja kuja, linakuja kuja, linakuja kuja. Kwamba kila kitu ikiwemo hata huu nywele huu utumike kama uwakili. Yaani ni kama vile Mungu amekuwazima vitu vyake ili uvimiliki, alafu utakuja kuwa na mahesabu kule mbele. Yaani kila kitu inapaswa kiangaliwe kwamba Bwana amekukabidhi ili uweze kukifanya kwa ajili ya faida yake. Amekuazima kwa muda, sio vyako. Hata wewe mwenyewe sio wako wewe. Yaani hata wewe sio wako. Sasa sijui hapo itakuwa hivi, utakuwa wa nani? Yaani wewe mwenyewe sio wako. Na ni kweli sio wetu. Ndio maana Mungu akisema nachukua, anachukua. Anachukua. Sasa utamfanya nini bwana? Yeah, sio wako. Sio wako. Watu tunaogopa. Hapo ninapofikia hatua hiyo nasema, Bwana, hivi wewe ni nani? Kwa sababu kila kitu tulicho nacho sio chetu. Ni uwakili, uwakili, uwakili. Hilo jambo lilikaa sana. Sasa turudi kwenye somo la msingi. Turudi kwenye somo la msingi kabisa. Na hizi dhana tatu ambazo nimezileta ambazo ni kweli za msingi zitatuongoza katika kuelewa kile ambacho nakwenda kukwambia. Tunaposema kwamba uwiano kati ya maisha ya kiroho na maisha ya kijamii, hapo swala la msingi zaidi la kiroho yanaeleweka zaidi, ya kiroho yanaonekana kama yanaeleweka, ila maswala ya msingi ya kijamii ni yapi? Na hasa ambayo yanaleta changamoto, yalileta changamoto katika enzi za Kristo na hata katika Ukristo ule wa mwanzo mwanzo, wale Wakristo wa mwanzo walipata shida sana katika swala la haya mambo ya kijamii, lakini yamekuwa sugu pia katika maisha yetu ya kijamii leo hii. Ni mambo ya kijamii na tunashindwa kupata uwiano sahihi wa kuweza kwenda sambamba. Ni yapi? Lakini hatuhitaji sana kutumia muda, maana tutaangalia Yesu Kristo alitembeaje katika hili swala la msingi.
Katika haya masuala ya msingi ya kijamii. Na nimeyagawanya katika maeneo matatu. Hayo yote mambo ya kijamii ni mengi mno, lakini nimeweza kuyagawanya katika maeneo makubwa matatu. Na eneo la kwanza ambalo tutakwenda kuliona ni uhusiano kati ya Kristo na mamlaka. Uhusiano kati ya Kristo na mamlaka. Okay? Uhusiano, kama unaandika uhusiano kati ya Kristo na mamlaka. Na mamlaka ni jambo la kijamii. Kama nilivyokuambia kwamba binadamu wa Kristo wakiwemo hata wasio wa Kristo ni viumbe ambavyo ni vya kijamii. Ni viumbe vinavyohusiana na jamii. Lakini jamii zetu mnazielewa jinsi zilivyo na haya makundi makundi ya kimamlaka. Na yanaanzia pia katika ngazi ya msingi kabisa katika jamii, ngazi ya familia. Katika ngazi ya familia tuna watu gani? Katika ngazi ya familia tuna mke, tuna mume, tuna na watoto, si ndio? Lakini mke na mume kuna mamlaka pale. Yaani kuna ngazi. Huyu ni mwanaume ana mamlaka. Katika familia zetu, katika jamii zetu, mwanaume ana mamlaka. Sasa inatokea kwamba wewe ni mwanamke, umeolewa, alafu kwa bahati sijui nzuri ile, sijui ni mbaya, mimi sijui, utajua wewe mwenyewe. Mume wako hajaokoka, ila wewe mwanamke umeokoka. Ehe, mnahusianaje hapo? Hilo ni swala la kijamii. Mmehusianaje hapo? Hilo ni swali sugu, sugu kabisa, ni issue sugu. Mume wako hajaokoka, ila wewe umeokoka. Mwanaume anatoka anakwambia naenda bar. Anarudi nyumbani amelewa chakari. Na wewe kama mwanamke umeokoka, umejaa Roho Mtakatifu, unabubujika. Amina. Wakati mwingine kanisani wewe ni mzee wa kanisa au shemasi, unamfanyaje? Unamwambia wewe mwanaume, kuanzia leo mimi na wewe basi, kwa sababu hujaokoka na mimi nimeokoka, unaninajisi. Unamwambia hivyo. Hiyo ni changamoto kubwa sana ya kijamii. Je, tunahusianaje na watu ambao wana mamlaka fulani katika jamii? Watoto ambao mna wazazi, nyie watoto mmeokoka, lakini wazazi unakuta hawajaokoka. Mnahusianaje nao hao? Hiyo ni ngazi za kimamlaka ambazo tunazo. Ukristo, uhusiano wake na watu wenye mamlaka na vitu vya mamlaka na mambo ya mamlaka, tunahusianaje vipi? Makazini kwetu tuna watu ni mabosi wetu, tunafanya nao kazi. Unakuta bosi yani ana sifa zote mbaya, analewa, ni muuni, nataka kudefine neno muuni, lakini ni bosi, ni bosi wako na wewe umeokoka. Yani unafanya chini yake, unaelewa mambo yake yote, na wewe unafanya kazi chini yako. Ameokoka, umeokoka, yeye hajaokoka. Unahusianaje hapo? Hii ndiyo kesi ya msingi ambayo Kristo alikutana nayo. Anakwambia wakamletea kesi ya msingi kabisa. Kesi ya msingi kabisa. Wanasema, je, ni halali tulipe kodi kwa Kaisari au sio halali? Hilo swali lilikuwa na nguvu sana kwa Yesu, kwa sababu kwa tamaduni za Kiyahudi, mamlaka ya kipagani, maanake wale Warumi walikuwa ni wapagani. Wapagani wamewekwa pale ili wawatawale Wayahudi. Na Wayahudi wameambiwa, wamefundishwa toka enzi za Musa kwamba ni unajisi kumtumikia mpagani. Umesikia hiyo? Ni unajisi kumtumikia mpagani. Na ndio maana Mordekai, kama mnafahamu kisa cha Mordekai katika kitabu cha Esther, ilipofika yule Hamani, Hamani alikuwa ni waziri mkuu wa ule ufalme. Mordekai wakati hivi wale viongozi wenye mamlaka wanapokuwa wanapita mbele yetu, huwa tunafanyaje siku hizi? Si tunapiga, wakati mwingine wale wanajeshi wanapiga saluti, wakati mwingine yani unaonyesha heshima fulani hivi ya kimamlaka kwamba huyu ana mamlaka, wewe uko chini yake. Sasa Mordekai kwa vile ni Myahudi, Myahudi hapasi kumpigia magoti mtu ambaye ni mpagani. Anaweza akafanya kwa Myahudi mwenzake, lakini hawezi kufanya hivyo kwa mpagani. Sasa Mordekai akasimama wakati wengine wote wanapiga magoti kwa sababu yeye ni Myahudi. Na lile jambo lilimsumbua sana Mordekai, Hamani.
Nani yule Hamani lilimsumbua kwa Mordekai. Na ndio maana unasikia ilifanyika figisu kubwa ili kuangamiza Wayahudi wote kwa sababu ya kisa kimoja tu cha huyu mjamaa Mordekai ambaye hataki kutii mamlaka, hataki kuheshimu mamlaka, hataki kuonyesha respect kwa watu ambao wamemzidi mamlaka. Na haya ndiyo mambo ambayo tunakutana nayo kila siku katika maisha yetu ya kijamii, ya Kikristo. Kuna watu wana mamlaka, lakini unakuta kwamba hivi mimi kweli huyu jamaa ameamua kunituma. Nakumbuka enzi zetu wakati mimi niko mdogo, nina baba ameokoka, sawa? Baba ameokoka, manake baba alivyookoka na sisi watoto tukaokoka, si ndio? Si mnajua eh? Baba akiokoka na watoto wote mnaokoka, au vipi? Lakini babu yangu alikuwa hajaokoka. Babu yeye hajaokoka na alikuwa anamiliki nini? Anamiliki baa somewhere huko na anakunywa pombe na nini. Sasa ananituma, anakwambia wewe Edson, nenda kanunue, ananipa kile kibuyu, nende nikamletee pombe. Sasa kama mjukuu nafanyaje kesi kama hizo? Nafikiri mmeshakutana nazo nyingi sana. Mtu anakwambia nenda kaninunulie sigara na ni mtoto na umeokoka, unafanyaje kesi kama hiyo? Ni changamoto eh? Ni changamoto eh? Mmeshakutana na hizo kesi nyingi sana. Kwa hiyo watu, haya mambo andaliyokutana nayo Kristo, je, ni halali tulipe kodi kwa Kaisari? Wayahudi wanataka kumkamata ili akisema haulipi kodi, hatulipi kodi, hatupasi kulipa kodi, moja kwa moja wanampeleka kwa liwali wa Kirumi kwamba amefanya huyu anataka anautishia ufalme wa Kaisari, ni mtu mmoja mbaya sana na angikwe msalabani. Okay, na ndio mashtaka ambayo walimsingizia Yesu baadaye. Tunakumbuka? Akisema okay, si ni halali kulipa kodi kwa Kaisari. Akishasema kwamba ni halali kulipa kodi kwa Kaisari, maana yake hiyo inahalalisha. Yaani inahalalisha kwamba Myahudi anaweza akafanya jambo lolote tu katika maisha ya kawaida ya binadamu, as long as haina athari yoyote ile, unaweza ukafanya jambo lolote. Na hiyo sio ujumbe ambao Kristo alipaswa kuutuma katika ile jamii ambayo alikuwa anaihudumia. Amina. Sasa Yesu akawaambia, je, ni halali? Akamwambia, nionyesheni dinari. Nionyesheni hiyo dinari. Alipoonyesha dinari, upande huu kuna sura ya Kaisari, upande huu kuna anwani ya Kaisari. Akasema kama ni ya Kaisari basi mpe Kaisari. Hii inatufundisha jambo gani? Inatufundisha jambo mbili. Kwanza, Yesu Kristo pale alikuwa ni kiongozi mwenye mamlaka makubwa mno. Yeye alikuwa Mungu hapa duniani. Yeye alikuwa Mungu hapa duniani. Angeweza kusema tu kwamba huyu Mrumi, huyu Mrumi, huyu Kaisari si ni mtu ambaye nimemuumba mimi mwenyewe. Lakini wapi alionyesha mamlaka hayo Yesu Kristo? Wapi alionyesha hayo mamlaka? Kwenye kesi kama hiyo hakuonyesha mamlaka hata kidogo. Hii inatufundisha somo moja. Inatufundisha kwamba tunapokuwa hata tukiwa na nguvu namna gani, hata tukiwa na mamlaka makubwa namna gani, maana nguvu zina pande mbili. Unaweza ukawa uko ofisini hauna mamlaka, unafanya kazi chini ya watu fulani, lakini wakati huo huo unaweza ukawa una mamlaka, wewe ndo boss. Kwa hiyo unapokuwa na mamlaka na uko ofisini, yatumie mamlaka yako kwa unyenyekevu. Usionyeshe ile tunasema kwamba mimi ni boss. Usionyeshe, si lazima uionyeshe kama wewe hauna mamlaka makubwa uko ofisini. Nyie wazazi mna watoto wenu. Nyie wazazi mna watoto wenu. Wewe ni mzazi, inaeleweka kwamba huyo ni mtoto wako. Sio lazima kila wakati uonekane kwamba wewe ni mzazi wako na wewe ni mtoto wangu. Yaani lazima uonyeshe yale madaraka. Kuna watu wengi sana, wewe ni mme, una mke wako, ndio ni mme, hiyo ni nafasi yako unayo. Yaani hakuna atakaye kunyang'anya, ni ya kwako. Kwa nini uonyeshe uboss hata katika mazingira ambayo hayapaswi kuonyesha uboss? Yesu Kristo pamoja na ubosi wake wote ule akasema, ya nini? Kwani mimi nashindana na binadamu? Mimi nashindana na binadamu? Hapana. Akajinyenyekeza, akakaa kimya, akajaonyesha uungu wake. Lakini katika uhalisia wa kweli ni kwamba Kristo alikuwa kweli chini ya Mrumi, maana alikuwa binadamu, amezaliwa chini ya binadamu, anaishi katika mamlaka za duniani. Yeye ni Mrumi. Kwa kimsingi wale wote waliokuwa wanaishi chini ya dola ya Urumi, wote walikuwa wanatawaliwa na Urumi. Kwa hiyo wote walikuwa ni Warumi. Kwa hiyo wanalipa kodi moja kwa moja kwa Kaisari. Sasa kilichotokea ni kwamba Yesu anatuonyesha kwamba kama mtu ana mamlaka, mpe mamlaka yake, mpe respect, mpe heshima yake anayostahili. Yaani wewe kuokoka kwako kusitufanye mimi kama mme wako uninyime haki zangu za msingi. Kama wewe umeokoka alafu mme wako hajaokoka, bado ni mme wako. Kama mzazi wako hajaokoka ila wewe umeokoka, bado ni mzazi wako. Kukuokoka kwako ni kwenye mambo fulani fulani ya kiroho, lakini ulitazame ile heshima unayompa kama mzazi wako kama sehemu ya utumishi wa Mungu pia. Hakuna cha kusema kwamba mimi huyu ninafanya jambo la kiroho, kwa hiyo nitafanya hivi. Akisema kwamba mimi nimekazana kwamba nataka ufanye hivi, fanya. Kwa sababu katika kumheshimu mzazi wako pia unamheshimu Mungu. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi kwamba waheshimu baba na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Nyie wake watiini waume zenu. Hajasema waume zenu ambao hawajaokoka. Hajasema waume zenu ambao wameokoka. Amesema watiini waume zenu. Amina. Kwa hiyo tujifunze kuwatii waume zetu, tujifunze kuwatii wazazi wetu, tujifunze kuwatii mabosi wetu kama dhana ya kutii mamlaka, kama Biblia inavyotuambia kwamba waheshimu wenye mamlaka, kwa sababu pale kuna Mungu amejificha nyuma yao. Amina. Ndio maana hata hiyo mamlaka wanayo. Yesu Kristo hakuanza kuanza kubisha. Alijua Roma, huyu Caesar, huyu Kaisari, mamlaka alionayo amepewa na Mungu, hata kama yeye ni Mungu. Mimi ndo niliyempa haya mamlaka. Kwa hiyo vya Kaisari nitampa Kaisari. Kama itabidi nifanye kitu fulani kwa ajili ya kutimiza zile duties za kidunia, za government, za governance, nitazifanya kwa sababu ndiyo kazi yako. Basi kama hutaki kufanya, jiondoe humu duniani. Jiondoe. Acha kazi basi. Acha kazi. Si ndio? Si hautaki kutii, acha kazi. Si ndio? Kwa hiyo haya mambo yote ya kumtii Kaisari na kumtii Mungu yanaweza kwenda sambamba ukifahamu kwamba hata kumtii mwenye mamlaka naye ni kama jute ya utumishi wa Mungu. Wala hakuna cha kusema kwamba hili ni swala la kiroho, hili ni swala la kimwili. Vyote hivyo ni swala la kiroho. Vyote viko sambamba. Unaweza ukamtumikia, ukamtumikia, ukamtii mzazi wako, ukamtii bosi wako, ukamtii mwenye mamlaka aliye juu yako, huku ukiwa unatimiza wajibu wa kiroho wa kuwatumikia wenye mamlaka, na hilo halina shida. Kwa hiyo Yesu akaisolve hiyo njia, na naomba Mungu akupe hekima ya jinsi ya kuweza kupenya katika haya mambo ambayo yanaleta utata katika masuala yetu ya kijamii, ili uweze kumfurahisha huyo bosi wako, hao wazazi wako, hao watu wenye mamlaka wowote wale, lakini wakati huo huo usionekane kama umemtenda Mungu dhambi. Mungu atusaidie katika hilo. Amina. Lakini kuna jambo la pili ambalo nalo ni sugu kwenye maisha ya Wakristo leo hii. Ni sugu sana, ni sugu sana. Nalo ni swala la Ukristo na pesa. Pesa ni swala la kijamii, watumishi wa Mungu. Ni kweli si kweli kwamba pesa ni swala la kijamii? Tunazitumia pesa, tunazihitaji pesa kwenye jamii, tunazitafuta pesa, tuna mambo mengi ambayo yanahitaji pesa. Pesa ni swala la kijamii. Lakini kuna changamoto tulionayo Wakristo, maana ni kama tumejaribu kutenganisha mambo fulani hivi ya kutafuta pesa na kumtafuta Mungu kama vitu viwili tofauti. Kuna baadhi ya vitu fulani unaweza ukafanya vikaonekana kwamba hapa unatafuta pesa, hapa unatafuta mali, hapa unatafuta kitu fulani ambacho hakihusiani na ufalme wa Mungu. Na kuna baadhi ya vitu unaweza ukavifanya hapa sasa unaonekana unamtumikia Mungu, hapa wewe ni Mkristo mzuri kwa sababu umempa Mungu nafasi ya kwanza. Kuna vitu fulani tunavifanya hivyo katika maisha yetu ya kijamii. Lakini Yesu anatuambia nini katika swala la kumtumikia, katika swala la pesa pamoja na Mungu? Tunaweza kuipata hiyo katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 33. Hebu tusome Mathayo 6 mstari wa 33 tuone inasemaje.
Mathayo 6 mstari wa 33 inasemaje?
Nitasoma.
Amina.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa, ikiwemo fedha. Fedha ipo kwenye, na hayo yote mtazidishiwa. Amina. Sasa kwa Yesu amesovuje swala la kutafuta pesa na kutafuta Mungu, kwenye mambo ya pesa na kwenye mambo ya Mungu? Yesu amelisolve kwa jiwe hili moja. Amerusha jiwe moja na likapiga ndege wawili. Limepiga swala la kutafuta ufalme wa Mungu na limetafuta swala la hayo yote ikiwemo na fedha. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa mtazamo wa Yesu, kwa muktadha wa Yesu, swala la kutafuta pesa na swala la ufalme wa Mungu, haya sio mambo mawili tofauti. Hili ni jambo hili moja. Ukimtafuta Mungu umezitafuta na pesa. Ukimtafuta Mungu umetafuta mali. Ukimtafuta Mungu umetafuta utajiri. Sasa maana yake nini hiyo? Maana yake ni kwamba kama tunavyosoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15, sura ya 8 mstari wa 18. Tunaweza tukasoma hapo. Sura ya 8 mstari wa 18, Kumbukumbu la Torati.
Nitasoma.
Ndiyo.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo.
Unaweza pia ukasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4.
Nitasoma. Lakini hawatakuwapo maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana, Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako.
Amen. Jiwe moja linapiga ndege wawili. Bwana ndiye atupaye nguvu. Utamkumbuka Mungu wako kwa sababu yeye ndiye akupaye nguvu la kuwa na mali, na kuwa na pesa, la kuwa tajiri. Na pia huko kwenye ufalme wa Mungu uendako hakutakuwepo na maskini yeyote. Mtakuwa matajiri tu. Of course, kwenye mstari unaofuata anasema ikiwa utatii na kufanya mambo fulani fulani. Sawa? Jamani, kati ya vitu anavyovichukia Mungu anapoangalia duniani, kati ya vitu anavyovichukia Mungu anapoangalia kanisa hili, ni kuchukia kwamba ni huzuni, nisema anachukia, ni huzuni kuona watu fulani ni maskini. Ni maskini. Yaani katika mpango wa Mungu, katika mpango wa Mungu, Mungu apendezwi na mtu fulani kuwa maskini. Sio mpango wa Mungu kuwa maskini. Sio mpango wa Mungu watu tusiwe matajiri. Siwe mpango wa Mungu watu tusitafute fedha. Sio mpango wa Mungu watu tufikiri kwamba swala la kutafuta pesa ni dhambi. Ni mpango wa Mungu kutupa utajiri wote ambao Bwana ametumilikisha, ambao ametuahidi kwamba lazima tuwe matajiri na lazima tuweze kufanya vitu ambavyo Bwana anataka tuvifanye katika ufalme wake. Na jambo la msingi la kuamini ni kwamba jambo la kwanza ambalo Bwana anataka kulifanya katika kujenga ufalme wake, kitu cha kwanza kabla hajajenga ufalme wowote, kabla hajaweka agano na binadamu, ni lazima kwanza akupe utajiri. Kabla hajafanya jambo lolote lile kubwa katika maisha ya binadamu, katika swala la ufalme wake, ni lazima akupe utajiri. Hivi kweli unaweza ukawa maskini, unaweza ukawa maskini ukapanda ndege kwenda Somalia kuhubiri Injili? Hivi unaweza ukafanya hivyo? Hivi unaweza ukawa maskini kweli ukategemeza huduma ya uinjilisti na uchungaji na umishonari? Unaweza ukafanya hivyo? Tunahitaji pesa na tunazihitaji kweli kweli, kwa sababu hata kanisa hili unapoangalia kuna bonge la cathedral pale linajengwa. Linahitaji hela na halihitaji hela kidogo, linataka hela nyingi. Wewe unafikiri hizo hela zitatoka wapi?
Zitatoka kwetu sisi wenyewe. Hivi kweli tutajenga nyumba ya Bwana tukiwa tuna shilingi 10,000, shilingi 5,000, shilingi 1,000? Tutajenga cathedral kwa staili ile? Hatuwezi. Kitu cha kwanza ni kwamba Mungu anatamani kutuona tukiwa matajiri. Mungu anatamani kutuona tukiwa na mali. Mungu anatamani kutuona tukiwa watu ambao kweli tuna utajiri wa kweli kweli. Yaani inasikitisha sana kwamba katika makanisa yetu hakuna mtu ambaye ana utajiri kiwango cha Asas. Hivi kweli tungekuwa na Asas kanisani, tungepata shida ya kujenga lile jengo? Achilia. Asas ni mtu mkubwa sana jamani. Asas ni mtu mkubwa sana. Tuachane na Asas. Utajiri kama wa Mama Shambe. Mama Shambe jirani yetu. Hivi tungekuwa naye hapa kanisani mambo yangekuwa magumu namna hii? Mama Shambe 100 tu, si ndio? Ambao wanaweza kutoa milioni moja moja bila shida pale pale. Hilo jengo hilo jengo manake kwenye phase inayofuata ya kulijenga hilo jengo ni tunaweka mezzanine ile ya juu. Inataka tu milioni 50, milioni 50 tu mezzanine. Lakini utaona jinsi tunavyopata shida kupata milioni 50. Kwa nini? Kwa sababu watu hatuna hela. Si ndio? Hamna hela. Huo ni mpango wa Mungu kweli kuwa na kukosa pesa za kujenga nyumba milioni 50 ni mpango wa Mungu? Wewe unaona, yani inakuingia akilini. Kuna sehemu mambo hayako sawa. Kuna sehemu mambo hayako sawa. Na ni lazima tuyaweke sawa. Kwa nini tunazitaka pesa lakini wakati huo tunahisi swala la kutafuta pesa sio swala kubwa? Kumbe tunapokuwa madukani kwetu tunauza, tunatafuta pesa, tunamtumikia Mungu mle kwenye maduka yetu. Yaani wewe ni kuhani wa Bwana kwenye lile duka. Yaani wewe pale unapokuwa unamkaribisha mteja alete hela, yaani usifikiri kwamba hapo unafanya jambo la kidunia. Yaani unafanya jambo la kiroho. Unajua hilo? Unafanya jambo la kiroho kwa sababu ile faida utakayoipata kama itakuwa kubwa zaidi ndio itakayotusaidia tujenge lile jengo. Kwa sababu tunahitaji hizi zinaitwa mixer. Hii mixer. Hivi kwa nini kanisa kama hili linashindwa kununua mixer moja babu kubwa hapa mara moja? Tukawa tunapata mziki ule mnyororo. Unafahamu ule mziki tulioimba pale Night of Impact uliokuja? Ule mziki wa Night of Impact ulijisikiaje? Kwa nini tuliweza kuimba na kuabudu na kumshangilia Bwana? Kwa sababu kuna mijitu fulani ina hela iliweza kumiliki mziki mkubwa kama ule na ikatukodisha sijui milioni 7 ile, milioni 7. Yaani tulitoa milioni 7 kupata ule mziki namna ile. Okay? Sasa kwa nini kama kanisa tusiwe na uwezo wa kiuchumi kumiliki mziki wetu sisi wenyewe? Ni kwa sababu hatufikiri swala la kutafuta hela kama ni swala la kiibada. Yaani swala la kutafuta hela hatulioni kama ni ibada. Tunafikiri tunatafuta hela ili tusomeshe watoto wetu. Tunafikiri tunatafuta hela ili tuweze kununua pamba za kwetu sisi wenyewe na kujenga majengo yetu sisi wenyewe. Tuna mtazamo huo tu. Yaani tuna huo mtazamo tu. Lakini Mungu, yani ule utajiri wa Ibrahimu haukuwa utajiri wa kununua, wa kuvaa na kula na kunywa. Hizo zinaitwaga basic need. Hizo zinaitwaga mahitaji ya msingi. Yaani ukiweza kujihakikishia swala la kula na kunywa sijui na nini, yani wewe bado, yani wewe bado. Tunatafuta utajiri ambao utasaidia kwamba mtu mmoja tu anaweza akatoa ahadi, alafu hiyo ahadi ikatosha. Yaani mtu mmoja anaahidi, anasema nitatoa milioni 10. Kuna mijitu pale Dar es Salaam inaahidi milioni 10 kwa ajili ya kutegemeza nyumba ya Bwana, kwa ajili ya kutegemeza huduma za Bwana, kwa ajili ya kufanya mambo ya kihuduma. Kuna mijitu Marekani ina utajiri, inasema dola milioni 1. Yaani haiandiki katika swala la milioni. Ni hiyo milioni 1 niliyosema ilikuwa ni T shillings. Lakini kwa sababu pesa ya Kimarekani haipo katika T shillings, ipo katika dola. Kwa hiyo mtu akiahidi dola milioni 1 anakuwa ameahidi bilioni kama 2 hivi. Mtu binafsi tu mmoja anaahidi bilioni 2. Mtu mmoja anaahidi bilioni 2. Lakini sisi kuahidi Mimi ni kadi kangu kale, ukijaribu kuangalia the way inavyodunduliza unasema Bwana, kuna kilaana fulani hivi kipo katikati yetu, tunapaswa kukivunja katika jina la Yesu Kristo. Huu umaskini ni ya laana na ambayo inapaswa tuivunje kabisa kabisa, kwa sababu kama tungekuwa na pesa kama milioni 50, milioni 20, milioni 30 unazipata ndani ya siku moja, siku mbili, siku tatu, tusingeweza kupata shida katika kujenga hili jengo la Bwana. Kwa hiyo lazima tuangalie swala la kutafuta pesa katika miwani mipya kabisa, katika lenzi mpya kabisa, katika mtazamo mpya kabisa, kwa sababu Bwana anatupa utajiri. Huo utajiri ili uweze kutufanyia huduma ya Bwana kwa wepesi. Kwa hiyo kuanzia leo hii unapotoka hapa, kama ulikuwa unalima, usilime kwa ulegevu tena. Kama ulikuwa unafanya kazi ofisini, mimi kule nipo naandika papers, tunasemaga paper. Ukiandika paper moja unakuwa promoted, sijui vitu gani, unapata hela za zaidi. Yaani ni ulegevu wa kijinga kabisa kutofanya kazi kwa bidii ili uweze kuwa promoted. Kwa sababu humo kama nikipata ka promotion, hata kama kakiwa ka 50,000, na kuwa nimeshajua kabisa katika hii 50,000 utoaji wangu hautakuwa ule ule kanisani. Kama nikiweza kupata promotion, mimi nilipataka ka fursa ka kwenda Afrika Kusini. Kalikuwa ni ka fursa fake fulani kadogo, lakini mimi nilikachukua kwa moyo mweupe sana. Nikasema, na wakati huo ndo tulikuwa tunaanza ujenzi. Tulikuwa tunaanza ujenzi pale. Nikasema Bwana utanisaidia, utanisaidia, utanisaidia. Kama nitakuwa kuna vipesa fulani nitakuwa napata pata, vitasaidia hata huduma ya. Yaani ndicho kilichokuwa kinanipa mshawasha. Mshawasha, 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 ili niweze kutumika kwa Bwana, kwa kale ka promotion kidogo ambako Bwana alinipa kwa wakati ule. Kumbe tusifanye haya mambo ya kazi za dunia kwa ulegevu tena. Tusifikiri kwamba tunapokuwa madukani kwetu, tunapokuwa katika biashara zetu, tunapokuwa katika mashamba yetu, tunapokuwa tunapika kwa ajili ya mambo ya kimwili. Tunapika kwa sababu Bwana anataka kufanya ile huduma ikaweze kumtumikia Mungu. Wewe ni kuhani unayemtumikia Bwana kwa ajili ya upishi ili ukajenga ufalme wa Mungu. Na wewe ukiwa tajiri, Bwana akiangalia hivi anasema, ya, kuna jitu tajiri liko pale duniani linafanya kazi ya Bwana, ni tajiri, liko pale duniani linafanya kazi ya Bwana. By the way, pale anaposema kwamba hakutakuwepo na mtu maskini kwenu, hakutakuwepo na mtu maskini kwenu, halikuwa awaambii, halikuwa hatuambii wote. Maana wanasemaga tunapokuwa tunahubiri lazima tuhubiri kwa context, si ndio? Uangalie alikuwa anamzungumza na nani? Sasa niwaambie aliyekuwa anawazungumza, alikuwa anazungumza na Wayahudi, sawa? Wale aliowatoa Misri, kwamba huko mnakoenda hamtakuwa maskini. Sasa mimi ngoja nikwambie, hakuna Myahudi maskini duniani. Leo hii hakuna Myahudi maskini duniani. Ahadi ya Bwana ilitimia. Amina. Na wale jamaa ni matajiri kwenye yale masinagogi yao, sinagogi yao. By the way, unajua kuna siku nilipata fursa ya kusimama hapa kutaja baadhi ya matajiri duniani, nikawataja fulani fulani. Sasa ngoja niwatajie mwingine Myahudi, Roman Abramovich. Nyie wachezaji mpira, washabiki wa Chelsea, si mnajua Roman Abramovich tajiri wa Chelsea, si ndio? Yule ni Myahudi. Ni Myahudi. Okay? Sasa kwa nini hakuna Mkristo tajiri kiwango cha Roman Abramovich? Na sisi ni Wakristo. Sasa hizo ahadi za sisi tumekuwa warithi wa ahadi za Ibrahimu kupitia imani. Kwa nini tuna kagari kamoja? Kwa nini mimi na kagari kamoja? Mchungaji akiniambia, mwanangu, tunataka kwenda kubatiza, naomba gari lako. Naomba gari lako. Namwambia, mzee, gari jamani, unafikiri ninachoogopa ni nini? Naogopa gari ikipata pancha, ikapata sijui nini huko. Yaani maana yake ni kwamba mpaka kuja kununua kagari kengine sijui itatumia muda gani jamani. Lakini hivi tungekuwa tuna basi hapa la kanisa kwa ajili ya kuwapeleka watu kubatiza. Umeona umaskini ulivyo mbaya. Umeona umaskini ambavyo sio mzuri. Umeona ukiwa na huduma alafu watu ni maskini maskini, usijivune hata kidogo.
Ni lazima tuwatie moyo sisi kama wachungaji kwamba kazi unayoifanya kule ni kuhakikisha kwamba kama mwaka huu ulikuwa unapata 100,000, mwaka kesho iwe 200,000, mwaka kesho kutwa iwe 500,000, baada ya miaka 5 iwe milioni. Hapo ninazungumza tu numbers, lakini kimsingi unapata nakoelekea. Yaani promotion zinapaswa kwenda faster. Kwa nini? Kwa sababu huduma ya Bwana haitaenda kwa umaskini, haitaenda kwa umaskini. Huduma ya Yesu usifikiri ilikuwa maskini. Yule alisema baadhi ya maneno ya kuwafariji maskini, lakini alikuwa anawafariji. Lazaro alienda mbinguni, tajiri akaenda motoni. Ile ni kuwafariji maskini. Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba huduma ya Yesu Kristo ilikuwa inategemezwa na matajiri. Aliyechimba lile kaburi, Yusufu wa Arimathayo, unafahamu? Lile tajiri lilikuwa, lile kaburi lilikuwa ni la kisasa sana. Yani ni kaburi la matajiri. Wale walikuwa ni marafiki zake Yesu, walikuwa wanamtegemeza Yesu katika huduma zake. Usifikiri kwamba huduma ya Yesu ilikuwa ya kimaskini, na sisi huduma ya ICC haipaswi kuendeshwa kwa maskini. Tunapaswa kubadilisha hivi vyombo, tunapaswa kubadilisha hivi vyombo, tunapaswa kubadilisha hivi vyombo kwa sababu tunazihitaji hela. Na hizo hela ni lazima tuzitafute kwa bidii. Hela hatuombi kanisani, hela tunatafuta. Okay? Tunafanya bidii kutafuta hela. Hapo nimekaa sana. Na naamini tumeelewana. Amina. Swala la tatu. Swala la tatu ambapo Kristo alihusiana nalo ni Kristo pamoja na mila pamoja na desturi za watu wa jamii yake. Sasa hapa nitaenda faster, lakini pamoja na kwamba nitaenda faster, ieleweke tu kwamba haya pia ndio issue ambazo sisi wa Kristo zinatupa tabu sana. Hivi sisi kama Wakristo tunahusianaje katika swala la kijamii, katika swala la mila, desturi pamoja na vitu vyote vinavyohusu culture. Kwa Kiingereza wanasema culture. Okay? Culture. Hivi culture, sisi Ukristo na culture yetu tunahusianaje? Culture yetu kwa ujumla. Sasa Yesu alikuwa na aina tatu za kuhusiana na culture. Na nataka hizo aina tatu, ninaomba na kushauri na kuomba kwamba uzibebe katika maeneo tofauti tofauti. Eneo la kwanza ambalo Yesu Kristo alihusianisha na alihusianisha na alijihusisha na culture yake ilikuwa ni kwamba katika eneo la kwanza kuna baadhi ya vitamaduni fulani, baadhi ya vimila fulani na desturi, baadhi ya vikacha kacha fulani katika jamii yake alivipiga vita sana. Alikwenda kinyume navyo sana, alipambana navyo sana. Amina. Yaani kuna baadhi ya mila, videsturi, vinini alipigana navyo vita. Yaani alikuwa adui namba moja wavyo. Okay? Na hebu tusome Mathayo. Mathayo 23 mstari wa 13 mpaka wa 14. 23:13 mpaka 14. Usikie hasira ya Yesu Kristo alipokuwa anataka kupambana na vitamaduni fulani fulani.
Nitasoma. Ole wenu waandishi na Mafarisayo.
Usisome ole wenu, nasema ole wenu waandishi na Mafarisayo.
Amina. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaachi waingie. 14. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane, kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa zaidi.
Oh, ya. Kati ya vitu Yesu Kristo alikuwa na hasira navyo na uadui navyo ni tamaduni na mila na desturi za Mafarisayo wa enzi zake. Tamaduni za kidini alizozikuta Yesu Kristo wakati ule, alikupigana nazo vita sana. Alipigana nazo vita sana. Maana wale jamaa walikuwa yani wamejivika lile vazi la kidini.
Yaani kwamba wao ni Mafarisayo, yani wanaijua sheria ya Musa, wanaijua vizuri sana wameclaim. Kumbe wanatumia hicho kigezo, wanaenda kwa watu, na watu Wayahudi walivyokuwa wanaheshimu sheria ya Musa, na walipokuwa wanaona wale jamaa ambavyo wamevaa yale makoti, wanakwambia he, pesa pesa. Wanaenda hadi kwa wajane, wanatoa zile pesa, wanafanya yale maombi feki marefu marefu, yani wanafanya maombi marefu ili ionekane wako kiroho sana na nini na nini. Yesu akawa anaviangalia vile, anapata hasira ya ajabu sana. Anasema hawa watu hata hawa wasaidii watu waweze kumwona Mungu katika roho na katika kweli, yani ni shida tupu. Akapigana nao vita kweli kweli. Ole, maana nyie hamwasaidii watu wamuone Mungu. Amina. Sasa sisi wala tusianzie kwenye dini zetu, wala tusije kwenye dini zetu. Maanake ukiulizwa wewe dini yako ni nini, utasema Mkristo. Ukiulizwa dhehebu zako, wewe si TAG. Wala tusianzie kwenye TAG wala kwenye dini zetu. Tuanzie kwenye jamii zetu. Kuna baadhi ya vitamaduni kwenye jamii zetu ni lazima tuvipige vita sana. Yaani lazima uwe na hasira navyo. Ni vitamaduni fulani fulani hivi vinavyotufanya tuwe maskini, tuwe wanyonge, yani ni vitu vya ajabu ajabu ajabu. Baadhi ya vitamaduni ni kama kuheshimu, kuabudu mizimu. Watu wanaabudu mizimu jamani. Watu wanaabudu mizimu, watu wanaabudu waganga wa vienyeji. Watu wanaenda kupiga ramli pale nyumbani kwangu, pale nyumbani kwangu pale. Tulikuwa kuna mzee mmoja pale, ni mganga. Sasa siku moja akawa anapita pale nyumbani kwangu. Sasa mimi nilikuwa sijaweka ukuta wakati ule, sijaweka ukuta. Kwa hiyo anapita kabisa mlangoni, anapita pale mlangoni kabisa. Sasa mimi nilikuwa napata hasira sana. Yaani huyu haoni kwamba hiki ni kiwanja cha mtu. Haoni kwamba ni kiwanja cha mtu, ni eneo la mtu kabisa, anapita na watoto wanacheza pale. Mimi napata hasira. Sasa watu wale majirani zangu wale nikamwambia, sasa mimi na hasira, namwambia nataka nimwambie bwana, wewe si upite barabara si unaiona kule? Wakasema, shh, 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 shh. Huyu ndo yule mganga pale. Yule ndo yule mganga. Utapata shida wewe, yule ndo yule mganga. Nikapata hasira, nikasema hivi hawa hawajui kwamba nimeokoka? Na wala siogopaki waganga wa vienyeji mimi. Siogopaki. Kwa hiyo kuna vitamaduni vyetu sisi humu unakuta vingine viko hadi kwenye makanisa. Usifikiri kwamba eti kwa vile tumeokoka ndio tumeviacha vile vitamaduni. Kuna watu humu ndani unasikia tunaenda kujengea makaburi. Tunaenda kujenga makaburi. Ushasikia? Unajenga kaburi, si ulijenga wakati wa kuzika? Kwani unapokuwa unafanya zile mila na desturi na nini na nini na nini na nini na nini na nini, we hujui kilichojificha nyuma yake, lakini kumbe unamwabudu shetani kupitia hivyo vimila na desturi. Yaani shetani amejikunja kama lile joka kwenye hizi mila na desturi zetu. Ni lazima tuwe na jicho la kuangalia hivi vitu havimpi Mungu utukufu, na lazima tuvikatae katika jina la Yesu. Vinaturudisha sana nyuma vitamaduni vya kuabudu waganga wa vienyeji, vitamaduni vya irizi, vitamaduni vya watoto. Kuna watoto mtu anazaliwa wanamfunga vitu fulani, vikamba fulani hivi. Sisi mimi nina bahati sana. Mimi nilifungwa hizo irizi. Mimi nilifungwa. Kwa sababu nilipozaliwa baba alikuwa hajaokoka. Lakini wale watoto waliozaliwa baadaye wakati akiwa ameokoka hawakufungwa yale mairizi, na wapo wanadunda, wanaenda vizuri. Sasa leo hii unaweza ukawa ukafanya kitu kama hicho katika maisha yenu ya kawaida. Unafikiri ni mila na desturi, lakini unaelewa mantiki yake kiroho. Hivyo vitu lazima tuvivunje na tuvikatae katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Kuna baadhi ya tamaduni wala usipepese macho, zivunje. Msichana wangu wa kazi ananiambia tunaomba ruhusa, naomba ruhusa kwa sababu baba tunaenda kujengea makaburi. Mimi ningempa ruhusa. Yaani ningempa ruhusa kama angeniambia naenda nyumbani kwenda kuwatazama baba na mama. Ila alivyosema kwamba tunaenda kujengea makaburi, yani sikuruhusu hata kidogo. Na mimi ni mtu mmoja mpole sana, sinaga shida. Sinaga shida na wafanyakazi na nini, sinaga, mimi sina shida. Lakini kwa nini nilifanya makusudi nibidi nionyeshe ukakasi? Ni kwa sababu najua hapa tusipomfundisha huyu, nisipomfundisha huyu kwamba pamoja na kwamba wazazi wake hawajaokoka, lakini yupo katika familia waliookoka, baadhi ya vitamaduni ni lazima vife, na sisi tuna wajibu wa kuwa nuru.
na chumvi ya ulimwengu kuonyesha kwamba baadhi ya vitamaduni si vizuri kwa afya yetu ya kiroho. Amina. Hilo limekaa sawa. Lakini kuna tamaduni jingine ambayo Yesu Kristo wala hakuipinga kivile, lakini aliizoom. Aliiangalia kwa mbali. Aliiangalia akiwa juu kabisa. Akasema, ndiyo, lakini sio ukweli kamili. Sio ukweli kamili. Kwa sababu unapokuwa juu, unapoangalia kitu kwa kuangalia jicho la juu, kama tulivyojifunza wakati ule ile wiki iliyopita, unakiona kitu kwa pana na marefu yote. Amina. Vitamaduni vya kidini alivyovirisi pale vya kuwapiga wale waliozini mawe. Amina. Kama ile kesi, kama ile. Ile ni kesi ya kuzoom na kusema ndio sheria ya Musa ilisema watu wakizini wapigwe mawe mwanamke, lakini leo yuko Bwana wa Sabato ambaye amekuja kuwapa watu uhuru. Amekuja kuwapa watu uhuru. Ni lazima somehow somewhere uliangalie kwa jicho la hekima na maarifa. Unaweza usipingana navyo sana, unaweza yani una vizoom tu. Mungu anakusaidia, anakupa hekima ya namna ya kuenenda navyo. Vipo katika jamii zetu baadhi ya vitu ambavyo vinahitaji kuzumiwa. Lakini kuna jambo la tatu la jinsi Yesu Kristo alivyohusianisha, alivyohusiana na jamii yake. Nayo ni kwamba kuna baadhi ya vitu alikuwa sehemu ya huo utamaduni. Wala hakupingana navyo. Alisema hivi vitu vitakuwa pia utamaduni wangu. Hivi vitu ni utamaduni wangu. Hivi vitu ni utamaduni wangu. Hii ni mila yangu. Na kama nilivyokuambia kwamba yule alikuwa ni Myahudi. Na Wayahudi tunaelewa wanapofika miezi siku 8 akiwa ni mtoto wa kiume, mzee Msola, Myahudi, mtoto wa kiume wa Kiyahudi akifika siku 8 wanamtahiri. Sawa? Na Yesu alitahiriwa kutimiza ile covenant ya Abraham. Hiyo ni mila ilirithiwa kutoka kwa Abraham na yeye akaenda nayo. Hana sababu ya kupingana nayo, anaishi nayo. Na sisi kuna baadhi ya vitu kwenye mila na desturi zetu tunaishi navyo. Tunaishi navyo. Havina shida. Havina shida. Sisi ni Watanzania bwana, si ndio? Sisi ni Watanzania, kuna mila za Kitanzania tuishi navyo. Tuishi nazo. Haina shida sana. Yesu alipofika miaka 12 alipelekwa jando na unyago kufundishwa mila na desturi za Kiyahudi za kiutu uzima. Na ndio pale alipofika kwenye hekalu akaanza kujibishana na wale Mafarisayo, akasema, kijana na akili sana. Alienda kwenye bar mitzvah. Wayahudi wanaita bar mitzvah kwa lugha yao ya Kiebrania. Lakini kwetu sisi Waswahili tunasema jando na unyago. Sijajua kwa nini siku hizi ujando na unyago hatufanyi. Hivi tunafanya? Hatufanyi? Hatufanyi. Lakini wale vijana waliokuwa wanapita kwenye jando na unyago enzi zile yalikuwa ni majitu kweli yani. Yalikuwa si sasa hivi wanaume hawapiti kwenye jando, hawafundishwi mambo. Yani ni shida tupu, shida, shida. Hawafundishwi mila, jinsi ya kuishi na mke, jinsi ya kuishi na mme. Tunafikiri kwamba ile tamaduni pengine ilikuwa mbaya, pengine ina ubaya wake, kuna baadhi ya vitu vibaya vya kutoa kwenye jando na unyago, lakini kuna baadhi ya vitu vilikuwa vinatusaidia katika jamii zetu za kuishi kama jamii yetu ya kawaida. Havina shida, tunaishi kama Watanzania. Amina. Na Yesu alipita katika huo mchakato. Kama ambavyo Mtume Paulo anatuambia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 19 mpaka 22. Unaweza ukasoma hiyo mama, na hiyo ndio itakuwa assignment yako ya mwisho kwa leo.
Wakorinto wa kwanza 9.
19 mpaka 22.
Maana ingawa nimekuwa huru kwa watu wote, nalijifanya mtumwa kwa wote ili nipate watu wengi zaidi. Nalikuwa kama Myahudi kwa Wayahudi ili niwapate Wayahudi. Kwa wale walio chini ya sheria nalikuwa kama chini ya sheria, ingawa mimi mwenyewe si chini ya sheria, ili niwapate walio chini ya sheria.
Unaweza hata ukaishia hapo. Unaishi uweheni. We sio Mhehe, we ni Mnyakyusa bwana. Kwani kuna shida gani ukiishi kama Wahehe ukazungumza hata zile lugha yao ya Kihehe? Hivi leo hii mimi ningekuwa najua Kihehe alafu nikataja Kamwene, si mungejisikia furaha? Ili niweze kuwapata Wahehe pia, si ndio? Haina shida. Kuna baadhi ya vitu tunakuwa sehemu na utamaduni wake ili tuweze kuwa marafiki zao, ili tuweze kuambia habari za Kristo kwa ukweli, kwa lugha yao, kwa namna yao, kwa tamaduni yao. Unapoenda Umasaini kuhubiri Injili, we Piga rubega yako vizuri, chukua hata mkuki wako vizuri, unaweza ukavaa hata kama hujatoka masikio, ukavaa kitu chako vizuri cha Kimasai, ukaonekana kama ni sehemu ya utamaduni wa Kimasai, ili Wamasai waweze kukukubali na kuona kama ni sehemu yao. Katika namna hiyo unamwakilisha Kristo, kuonyesha kwamba wewe sio sehemu ya sio kinyume na tamaduni zao. Kama hiyo utamaduni umeuzumu na ukaona kabisa hauna shida katika swala la ufalme wa Mungu. Amina. Unajua tunapokuwa tunahubiri huwa unatamani ujumbe mmoja tu umfike mtu ili aweze kubadilika. Kwa hiyo naamini kuna kitu fulani umebadilika. Kwa mfano, wiki iliyopita nilipata testimonies. Watu wanasema kati ya mambo yote uliyohubiri pale tumechukua kitu kimoja. Urefu. Urefu na ufupi, urefu na ufupi. Kumbe mambo yote ya hekima wala watu hawakuelewa, walielewa mambo ya urefu na ufupi. Mungu akusaidie ili uweze kupata kitu cha kukusaidia wewe katika ujumbe wa leo. Na Mungu awabariki. Asante Mungu wetu uliye hai, na kushukuru na kuhimidi na kutukuza kwa ajili ya yote ambayo Bwana umeweza kutusaidia mpaka wakati huu. Lihimidiwe jina lako Bwana, lihimidiwe jina lako, na tunakushukuru kwa ajili ya yote uliyofanya. Asante Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina lako Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu, naomba tukiamini na kushukuru. Amen.